Sasa hivi Nicki Minaj humwambii kitu kuhusiana na masuala ya mapenzi kabisa. Ukizungumzia kukolea kwenye mahusiano ya mapenzi, sasa hivi Nicki Minaj amekolea kweli kweli. Tunafahamu back in that time walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na bwana Safaree, and then waka break up. Meek Mill akawa amechukua nafasi, and now time yupo na mwamba anaitwa Kenneth Petty. Kwa aina ya muziki ambao anaifanya Nicki Minaj ni ya hip hop, and tunaweza kusema Nicki Minaj ni muhuni, yani ana ugangster ndani yake. Sasa hata watu ambao ana hook up nao, yani watu ambao anakuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi ni wale watu wenye design ambao asili ya ugangster, watu wenye asili ya kihuni kidogo. Sasa hivi Nicki Minaj amekolea kwa mwamba anaitwa Kenneth Petty, mwamba ambaye asilimia kubwa mashabiki zake wameonyesha kutokufurahishwa kuwepo kwenye mahusiano kati ya Kenneth Petty na mwanadada Nicki Minaj. Watu wanasema kuwa kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na bwana Kenneth Petty, Nicki Minaj anajishushia hadhi. Sasa hivi hajaishia hapo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nicki Minaj ametumia ukurasa huo kwa kuweka picha ambayo yupo na mpenzi wake huyu mwamba anaitwa Kenneth Petty. Kenneth Petty ameketi kwenye kochi and then Nicki Minaj yupo juu yake, yani amebebwa. Sasa tunafahamu kabisa uvaaji mwanadada Nicki Minaj huwa ukizungumzia female artist ambao wanajiachia sana upande wa uvaaji, yani nusu mtupu. Nicki Minaj hiki kitu kwake ni cha kawaida sana. Sasa Kenneth Petty amekaliwa na mwanadada Nicki Minaj, afu Kenneth Petty amekamatilia zile sehemu za nyuma za Nicki Minaj. Sasa amesindikiza na caption ambayo ina maneno magumu kidogo. Kupitia hii posti mwanadada Nicki Minaj ameendelea kuwaponda wadada ambao wanayaponda mahusiano yake, yani watu ambao wapendi Nicki Minaj kuhook up na huyu mwamba Kenneth Petty. Kwenye caption yake Nicki Minaj amesema tu kuwa sasa hivi duniani kuna watu kama milioni 7. Sasa watu ambao hawapendi kuona kile ambacho wanakifanya kati ya Nicki Minaj na bwana Kenneth Petty, sio vizuri kuinterrupt kile ambacho wanakifanya, kwa sababu kuna watu wengi mnaweza pia mkatumia muda wenu kuwatafuta watu wengine na kuwazungumzia, but not Nicki Minaj pamoja na Kenneth Petty. Hiyo ilikuwa ni posti kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada Nicki Minaj, na mimi naweza kusema tu kabisa ikitokea Nicki Minaj akaachana na huyu mwamba, yani tuseme Kenneth Petty akimtema huyu mwanadada Nicki Minaj na alivyokolea, huenda akachukia kabisa mahusiano ya kimapenzi mwanadada Nicki Minaj, kwa sababu kipindi cha nyuma kabla ya kuwa na Kenneth Petty, Nicki Minaj alikuwa na Meek Mill, wamehook up kwa kipindi kirefu, and Meek Mill akaanza kumzingua Nicki. Nicki akaamua kuachana na Meek Mill, akaamua kukaa kwa kipindi kirefu bila kujihusisha na masuala ya kimapenzi. Sasa hivi kampata Kenneth Petty, wamekuwa na mikwara mingi, mara sijui wameshapata marriage license, lakini pia wako kwenye mchakato wa kuanzisha familia. We are waiting for more kutoka kwa Kenneth Petty na Nicki Minaj. Ila ikitokea Nicki akazingua na Kenneth Petty, I say itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS.